Je, usalama wao uko vipi?
Na sasa tuelekee Busia ambapo mamia ya kina mama katika kaunti ya Busia wanaendelea kufaidika na mradi wa mafunzo ya uhamasishaji dhidi ya mila potovu, huku mashirika yasiyo ya serikali yakijitokeza na kuwasaidia kina mama wanaopitia changamoto hizo. Rispa Okech, mzaliwa wa kijiji cha Odiado katika kaunti ya Busia, anasema jamii ilimtenga baada ya kujenga nyumba anayoishi na mumewe kwa madai kuwa jamii hairuhusu kina mama kujenga wakati waume zao wangali hai. Kilomita chache kutoka kwake, Lilian Odhiambo alipitia masaibu sawia huku akitofautiana na jamii yake kutokana na biashara yake ya kupanda miche kwa imani kuwa kitendo hicho kingemsababishia mauti.
Nilikuwa najenga tu, sikuwa najua kwamba watalalamika, lakini community na familia ya mzee walilalamika kabisa, walilalamika kabisa. Hata wengine walikataa wajakanyagako hapa. Wengine walisemanga, "Tulikuwa tumekukataa, ulijenga nyumba, unapanda juu ya paa, unapiga msumari." Nikasema si kupenda kwangu.
Culture yetu walikuwa wanatuambia ya kwamba mwanamke ukipanda mti ikisonga kidogo, wanasema hiyo ndio mwisho wako ya maisha, utakufa. Sasa mimi wakati walikuja nilitaka kuona naweza kufa. Niliwaambia kulingana na mafunzo yenye tumepata, nataka kujaribu, na nikajivunia mimi ndio mwanamke wa kwanza Mjaluo kupanda miti. Hata nikaona angalau ningekuwa na robo dunia ningepanda miti zaidi.
There are cultural practices that we should bury them behind us because they've been hindering us, the growth of most of our communities. There are gender roles that have been hindering women in this community from pursuing certain businesses, from the trainings, from the capacity building that has been taking place. We can see women venturing in livestock businesses. We've seen a lot of changes in terms of the roles that women are partaking in the village.